Tunamkumbuka kwa mema aliyofanya. Kwanza Mererani sisi kuwepo, yeye ametutengenezea mazingira mazuri katika ukuta wetu wa Mererani, na usalama ipo ya kutosha Mererani. Kwa ajili yake ametokea mazingira na lindo la kutosha kutokana anatuamini sisi ni Watanzania wenzake. Kwa hiyo sisi tuna huzuni mkubwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ametenda, na pia tunamwambia Mungu ampokee kwa sababu ni mtu mwema na pia dunia nzima inamtazama. Kwa hiyo ndugu zangu, Magufuli tunamkumbuka maisha yetu, na pia tunashukuru serikali yetu kutuchagulia kiongozi rais wetu mwingine ambayo anasukuma gurudumu hili Magufuli anayesukuma, kwa sababu naye pia alikuwepo tu. Kwa hiyo ana uzoefu na anachokifanya kwa sababu alikuwepo na Magufuli. Kwa hiyo pia tunaamini kwamba tuna rais ambayo ana uwezo pia kutuongoza. Kwa hiyo pia tunamwombea Mungu na pia tunaombea viongozi wetu waliokuwa madarakani watafuata nyayo ya Magufuli, na pia wana uzoefu tu kwa sababu walikuwepo tu kwenye utaratibu, na pia na waziri wetu yupo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hamna kitakachoharibika. Tuna uhuru na nchi yetu, tuna usalama wa kutosha, na pia kwenye upande ya huduma ya wananchi, sehemu yoyote kwenye Simanjiro yetu tuna maji ya kutosha, pia tuna mahospitali, barabara ametutengenezea na barabara ya lami ametengeneza, na sasa hivi tuna mradi mkubwa ya maji inapita kwenye kijiji zetu kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tuna imani kwamba rais atakayekuwa kwenye mamlaka atatusaidia tu kama Magufuli, kwa sababu kuna mengine ambaye hajamalizika, lakini lazima watafuatilia tu, kwa sababu wao ndio watendaji wakuu, kwa hiyo wanaijua. Kwa hiyo kwa pamoja sisi tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu wako makini na wako vizuri na wananchi. Hospitali tunazo, na pia mambo mengi tu ya maendeleo yapo katika nchi yetu mnayaona. Kama tuseme sasa hivi Orkesumet maji inaingia, na ni mradi hiyo inafanywa na serikali ya CCM, na pia mradi hii inayopita hapa kutoka Moshi kwenda kuja kupita Mererani ni mradi wa maji ambayo amefanywa na Magufuli. Na pia sisi kama Wamasai ufugaji wetu tunafanya vizuri.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.